Baada ya mrembo Rushaynah kujiingiza kwenye penzi la Hamisa Mobetto pamoja na Bwana Shemeji, sijui kama utakuwa unanielewa vizuri hapa. Ngoja ni correct vizuri hii statement ama hii sentence ili twende sawa, kwa sababu mpaka sasa hivi maybe unaona kwenye mitandao watu wakimshambulia Rushaynah na huelewi tena kwamba da imekuwaje tena Mrs. Bugatti. Huyu ni yule aliyekuwa mtalaka wa Haji Manara, sio aliyekuwa, ndiye mtalaka wa Haji Manara Rushaynah, ambaye waliachana miezi kadhaa iliyopita na kukatokea vita na maneno yakatoka mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakisema hivi na vile. Sasa amekuwa ni dada ambaye anahusishwa na vitu vingi sana. Juzi tu tumeona shemeji ameingia hapa Tanzania. Huyu ni mumewe na Hamisa Mobetto ama mpenzi wake ambaye wanatajwa kutabiriwa ama wanakadiriwa kwamba wanakwenda kufunga ndoa pamoja siku za hivi karibuni, na ameshaweka wazi kwamba yeye ametoa mpaka mahali, mambo ya posa, kila kitu kimekaa mwake mwake. Sasa Rushaynah ni binti ambaye pia mara nyingi hapendi kupitwa na jambo lolote linalotrend kwenye mitandao ya kijamii. Juzi uliona kilichotokea kati yake yeye pamoja na Harmonize, na akaja kwenye mitandao ya kijamii kucollect kila kitu kinavyokwenda, na akasema pia yeye na Bwana Konde Boy Bwi hawana chochote wala cha kimahusiano kinachoendelea. Lakini wakati huo pia Eddie Bugatti Manara Sunday Haji aliwahi kusema kwamba anamuona Rushaynah namna ambavyo atatapatapa kuendelea kuitafuta fame na umaarufu alionao aliopata kwa Bwana Haji Sunday ili aendelee ku maintain status, lakini Bwana Eddie Bugatti alisema lo, utapata tabu weye. Sasa baada ya Bwana Shemeji kutoa Bongo, Rushaynah amedondoka kwenye peji na account ya Kevin Sowax. Huyu ni bebi wa Hamisa Mobetto aliyetua hapa Bongo juzi tu, na akaandika ujumbe unasomeka hivi. Ukizingatia hii time pia Hamisa Mobetto alitoa kijembe kwamba wapo baadhi ya wanawake maarufu pia kutokea Bongo ambao wamekuwa wakimfuatafuata shemeji Bwana Kevin, wakimtaka pia, wakihisi labda wao hajawaona, hebu ngoja wajisogeze sogeze. Sasa yeye Rushaynah aliandika, shemeji, tunaomba umchukue tu ndugu yetu TZ, huku kuna giza sana, akakae tu huko huko mnakoishi nyie. Sasa wengi wanasema huu ujumbe aliuandika Rushaynah, lengo lilikuwa si kuzungumza na shemeji yetu hicho alichotaka kumwambia, lengo ni kutaka bwana shemeji pia amuone, amtazame, maybe kuna ujumbe pia ametuma DM huko hajauona. Wengine wanasema ile diss na dongo la Hamisa Mobetto alilotoa kuhusiana na wanawake wa Kitanzania wanaomfuata shemeji kwenye mitandao ya kijamii lilikuwa ni la Rushaynah, kwa sababu yeye pia alikamatika, DM yake ilionekana huko, na Hamisa aliahidi kama mambo yataendelea hivi ataziweka hadharani ama kuziposti, kila mtu amuone bebi wake akimtaka bebi wa mwenzake. Sijui kama unanielewa. Hapa chini huyu ni moja kati ya wale waliotoka na povu, anaitwa I Cray. Yeye anasema unavyopenda ukiweza, we huchelewi, sema nini hapa ushindwe na uregee kwa jina la Yesu. Huyu anamkataza kabisa Rushaynah ashindwe kabisa kuingia kwa bwana Kevin, yani yeye hachelewi kabisa. Huyu mwingine anasema pia kwamba kumbe ndo wewe ambaye Hamisa alikuwa anakusema, leo tumejua, lo, mwanamke huna aibu wewe, unamtaka mpaka bwana Kevin. Da. Rushaynah hajajibu chochote mpaka sasa hivi, lakini wengi wanasema kwamba ile story ya Hamisa Mobetto alikuwa akimrenga Rushaynah. Huyu ndiye yule mtaraka wa Haji Sunday Manara. Mwezi mmoja uliopita alikuwa zake Dubai huku akienjoy maisha. Wengine wanasema ni nani ambaye alikuwa akitoa pesa hizi, isije kuwa Rushaynah pamoja na bwana Kevin wana jambo la siri ambalo Hamisa Mobetto maybe halifahamu. Hili tunaliacha kama homework kwetu sisi, kwako wewe na wengineo, kwa sababu dunia duara inazunguka, tutayaona kama yamo yanakuja na kama hayapo basi acha tuendelee kuenjoy. Ejama, nikurahisishie tu, maybe unatamani kuniandikia chochote sasa hivi kupitia press ya maoni hapo down, kupitia Hot Chamber umeruhusiwa kuniandikia ujumbe kwa press ya comment hapo down, click bonyeza, halafu niandikie kile ambacho utakuwa nacho. Maybe unampongeza Rushaynah kwa kutafuta fursa kama hizi, unaweza kumpongeza pia. Kama unatamani kumpa onyo, itapendeza ile kinoma noma. Una ushauri upi kwa Hamisa Mobetto juu ya haya ambayo anakuwa anaendelea? Unatamani Hamisa aweke public hizi chati za watu ambao wamekuwa wakimtafuta bwana Shemeji? Unaweza kuniambia tu kama kuna umuhimu wa sisi kuwajua hao. Nikuache tu na hili, ewe mtoto wa kiume, utajisikiagaje siku ambapo utaona moja kati ya bebezi ambao wamemdm bwana Kevin, bwana Shemeji, bwana Kevin Sowax ni mpenzi wako wewe, eh? Bebi wako anamwona amemdm bwana Kevin akiomba kaji pesa kidogo kwa ajili ya kujituliza koo. Bora huyo akuomba pesa na huyo mwingine anayetaka mahusiano, sijui itakuwaje. Basi saba ndugu, hii ni inaitwa Hot Chamber.
Mimi naitwa SMBA Samba na saina utimide hapa, nikirudi basi tuendelea kubonga story pamoja. Asante, chao.